Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika darsa letu la maarifa ya sayansi ya Qur'ani leo tunakwenda kutazama al-usbu'ul khamisu, kwa maana wiki ya tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Leo tunatazama wiki ya ngapi?
Ya tano.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la msingi ili twende tukauone uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na hapa ndipo mahala ambapo mtapona hata wale watu wanaosema kila kitu kinachopatikana hapa duniani ni nature, kimetokea tokea tu kikawa. Mtabaini kabisa kwamba ni watu ambao wanajizima data, lakini wanajua kabisa uhakika ya kwamba utaratibu huu ni prosesi zilizoandaliwa. Mwandaaji wa hizo prosesi ni nani? Hakuna mwingine bali ni Allah tabaraka wa taala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Maana siku hizi wameibuka watu wao hawaamini Mungu na wana hoja za ajabu ajabu, na ukizisikiliza zile hoja zao kama hauna akili sawa sawa, unaweza kuhisi wanaongea cha maana sana, kumbe ni wajinga sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Al-usbu'ul khamis, wiki ya tano, we mzee, katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamsubiri mzee wa shirikisho naye katwe mkia. Sawa? Tunasema au bidayatu ashahri thani, au tunapoizungumza mwanzo wa mwezi wa ngapi? Wa pili. Tunakwenda sawa? Tunaizungumzia wiki ya ngapi? Ya tano, ambayo ni sawa na mwanzo wa mwezi wa ngapi? Wa pili, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tunasema wahuna nuni al-ashhur al-arabiyya, na hapa tunaposema wiki ya tano au mwanzoni mwa mwezi wa ngapi? Wa pili, hapa tunamaanisha ni miezi ya Kiarabu. Tunakwenda sawa? Ni miezi ya nini? Ya Kiarabu, kwa maana miezi ile ya kuchomoza kwa mwezi na kuzama kwa mwezi ndio tunaikusudia hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, allati ya'tamidu alaiha ulamau lajinna, kwa sababu hiyo miezi ndiyo miezi ambayo wanahisabu au kuitegemea wanavyoni wa reproduction katika hali za namna hiyo. Hawahesabu haya miezi yenu, si Januari, Februari, hawahesabu hivyo mzee. Yani haya yanakwenda sambamba na ule mwezi wa kuzama na kuchomoza, ndiyo hisabu zinakwenda katika mtiririko wa hali ya namna hiyo. Na Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumi na ngapi? 12. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ulamaul ajinna, wataalamu na wanavyoni wanaoshughulika na masala ya al-ajinna reproduction, hawa wanafata taratibu ya ile miezi ya Kiarabu fi hisabi almarahil aljaninia, na hii ni katika hisabu ya hatua za ujauzito wenyewe katika hali za namna hiyo, hisabu za hatua ya ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa hiya ashhurullahi allati wada'aha limakhluqatihi, nayo ni miezi ya Allah, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka limakhluqatihi, kwa ajili ya viumbe wake. Yani kuna hatua zinazopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili aje kupatikana mwanadamu kamili. Allah anasema waqad khalaqakum atwaran, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbeni kutokana na hatua za aina mbalimbali, mpaka unafikia kuwa mtu jua umepita katika hatua za aina mbalimbali. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa hizi hatua zimezukazuka tu, kwa maana mtu tayari akawa na mkono na mguu, hazizuki hivyo, zinakwenda by process, yani zinakuwa na maandalizi maalum, zinakwenda kwa hatua zake mpaka panakamilika kitu fulani. Baada ya hapo kinakamilishwa kitu kingine, baada ya hapo kinakamilishwa kingine, mpaka anakuja kukamilika mwanadamu aliyekamili katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo utabaini kabisa haya mambo sio nature, bali yupo anayefanya yawe hivi yalivyo sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda sawa sawa. Haya, kama yablughu ljaninu, kama jinsi ambavyo ule ujauzito ulio katika tumbo la mama unaweza kufikia takriban milimita 8. Tunakwenda sawa? Milimita ngapi? Haya, fi tauri, katika zile hatua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watabdau baraimu liludhuni alkharijia, na hapo sasa pataanza vitu vinaitwa baraim. Burumu ni uvimbe wenye, yani unakuwa ni uvimbe ambao una alama au uvimbe ambao bila shaka tunasema una umbo la kitu, ndio burum, yani uvimbe ambao unakuwa na umbo sawa, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hapa sasa katika wiki ya 5 huyu mwanadamu akiwa katika tumbo la mama pataanza baraimu liludhuni, uvimbe wenye umbo la sikio, tena sikio lenyewe alkharijia, ili la nje, yani pataanza kama kuna uvimbe fulani lakini uliojichora sura au picha ya sikio katika hali za namna hiyo. We mzee, unaona ni nature hiyo? Hauoni kama yupo anayechezesha hii michezo hapa? Kabisa kabisa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tena inaanza ibaraim bidhuhur, kuanza kudhihiri katika sehemu hizi za masikio yako, ndio panaanza kudhihiri uvimbe wenye sura au wenye picha inayofanana na sikio alkharijia, ili la nje, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Thumma yabdau bur'umu, kisha baada ya hapo sasa pataanza tena kudhihiri bur'um.
Uvimbe wenye maumbile yumathil bidayati dhuhuri lanfi, unaofanana na umbile la pua. Sasa manake baada ya sikio kinachofuatia ni nini? Ni pua. Sasa panatengenezwa uvimbe unaofanana na, yani burumu. Burumu ni uvimbe wenye maumbile ya kitu husika kinachokuja kuwa. Kwa hiyo ikawa hivyo katika hali za namna hiyo. Kama unaona hili pua langu na hata pua lako pameanza burumu mwanzo, alafu baadaye ndio ikaja pua. Na hiyo burumu inapatikana wiki ya ngapi? Wiki ya 5, ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Kwa nini wewe sasa usimjue huyu mtendaji aliyoyafanya haya ambaye si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wiki ya 5 tunaona ya kwamba burumu al-anfi inapatikana, dhuhuru al-anfi inaanza kudhihiri nini? Pua. Sasa wayatakamalu al-hablu asiriyu wal aghshiyatu aljaniniyatu almughallafatu lahu. Kisha baada ya hapo sasa patakamilika vitu inaitwa alhablu siriyu. Alhablu siriyu maana yake ni kile kifuko sasa kinachokuja kuifunika mimba yenyewe, lakini kadhalika na kuifanya mimba iwe ndani sasa ya sehemu ya kizazi chenyewe. Hapa silikuwa imening'inia katika alaka, sasa kinakuja kinyama kinafunika pale katika ule ujauzito. Sasa ujauzito unakuwa ndani ya kizazi. Wiki ya ngapi hiyo? Wiki ya 5 mwanadamu anatengenezeka ndani ya tumbo la mama. Kwa nini wewe usiuone ukuu wa Allah? Kwa nini usione utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nawe umepita katika hatua hizo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona sawa? Haya, kama anna alqalba, kama jinsi ilivyo hakika ya moyo katika wiki ya 5 ya ujauzito, yakunu aktharu wuduhan, mara kadhaa moyo sasa hapo, kuanzia hapo katika wiki ya 5 moyo sasa unaanza kuleta picha halisi kabisa ya moyo wenyewe. Katika wiki ya 4 tuliona moyo unakuwa kama vile kibomba, tena bomba lenyewe linakuwa na nini? Yani linakuwa ni basit, ni dogo sana, ndio linaanza kutengenezwa katika hali za namna hiyo. Lakini wiki ya 5 sasa moyo unaanza kuleta picha ya kinachoitwa moyo wenyewe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wayabda'u lilkhalfi, na hapo sasa ule moyo wenyewe utaanza kurudi nyuma. Tunakwenda sawa? Tuliona hapa mwanadamu anakuwa amevimba hivi. Katika kuvimba pale ndio kunakuwa na kile kinachoandaliwa. Sasa ule moyo unaanza kurudi nyuma taratibu, kwa sababu tayari ushatengeneza maumbile ya kinachoitwa moyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Nyamuoni kama mambo yanakwenda by process? Amuoni kama mambo yanakwenda kwa utaratibu na mpango maalum? Aliyefanya utaratibu na mpango huu ni nani? Ingekuwa ni nature tu vinajitokea tokea, maana yake ingekuwa labda huyu kapita hatua hii, mwingine hapiti hatua hii, anapita tu hatua nyingine, mwingine, ingekuwa hivyo. Lakini wote mnapita hatua aina moja. Yupo aloweka huu utaratibu katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ndio maana yake. Sasa unaanza kurejea nyuma, watahawul min tarkibi ambubai, na kubadilika kutoka kuwa yale mabomba mangapi? Mawili katika moyo, basiti tena madogo madogo, ila marhalati alqalbi, kwenda kuwa sasa hatua ya moyo wenyewe katika hali za namna hiyo. Wiki ya 5 ya ujauzito ukiwa ndani ya tumbo la mama, haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya, na Allah anasema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni katika hatua, mkipita katika hatua za aina mbalimbali katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini hatua hii, huu moyo unakuwa dhirradahatain, unakuwa una vyumba vingapi? Yaani una vyumba viwili. Tumeona kuna mabomba mangapi? Kwa hiyo unakuwa moyo na mabomba mawili wakati huo, wakati unapokwenda sasa kujiandaa kuwa na vijumba vingapi? Vinne katika hali za namna hiyo. Sawa? Wayattajihu bitijahi almintaqati sadriya, na unaelekea huo moyo kuelekea katika sehemu ya kifua sasa. Mpaka hapo ulipo sasa hivi, wewe moyo wako uko wapi? Wewe moyo wako uko wapi? Kifuani, upande wa kushoto, si ndio? Kwa hiyo huu moyo ukikaa kifuani upande wa kulia, mzee, ni hatari. Kuna mtoto mmoja niliwahi kuona klipu yake pale Kenya, sijui bado yupo yule, moyo wake yeye ulikuwa umekaa upande wa kulia. Sasa alikuwa anapumua kwa tabu sana, na akawa anaulizwa, lakini alikuwa na akili sana darasani.
Wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Sema nataka kuwa daktari. Lakini alikuwa anasumbuka sana kwa sababu moyo umekaa mahala si pake. Kila kitu kikaa mahala pake ndipo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo wayatajihu bitijahi almintaqati sadriya, basi kadhalika baada ya hapo moyo utaelekea katika sehemu ya nini? Ya kifua. Kama anna alkabida, kama jinsi ambavyo ilivyo hakika ya ini nalo yabdau binumui sarii, litaanza kumea haraka sana. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu. Moyo unakwenda katika hatua za kukamilishwa, na wakati huo huo ini nalo linaandaliwa haraka, kwa sababu hizi organ ambazo katika mwili wa mwanadamu zinafanya kazi kwa kutegemeana. Tunaenda sawa? Moyo, ini, figo, mapafu, hivi vinafanya kazi kwa pamoja. Ujue kikipata madhara kimoja kati ya hivi, basi na kingine kiko hatarini kupata madhara. Yani ndio hasa mambo jinsi yalivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa wakati Mwenyezi Mungu anaelekea katika hatua za kuukamilisha moyo, wakati huo huo linaandaliwa ini haraka sana, kwa sababu moyo na ini vinacheza kwa pamoja katika pati zake, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, watadhharu liyadani, mikono nayo sasa inatengenezewa baraim, burum, yani mikono sasa. Sawa, hiyo mikono inakuwa katika mwili, yani mwili wako si uko hivi, inakuwepo hii mikono, lakini kunakuwa kuna picha tu kama imechorwa hivi, picha ya mikono yenyewe, alafu kama kuna kiuvimbe ambacho tunakuja kutoa mikono hapo katika hali za namna hiyo. Unaona process zilivyo hizo, ni nature hiyo. Wewe unaona kuna nature ya hivyo? Huu ni utaratibu maalumu ambaye amekusudia iwe hivyo. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena bishakli burumaini, yani hii mikono inadhihirika katika umbile la burumaini, kwa maana kama uvimbe wenye picha ya hicho kinachotengenezwa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tena amamiaini inakuwa iko mbele hivi, haikai huku nyuma, inakuwa hivi mbele. Musattihaini imenyooka, inakuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Tena yalihi madhuhuru alaqdam, baada ya hapo kinachofuatia baada ya kutokea ile burumu ya mikono, sawa, basi kinachotokea kuna dhuhuru alaqdam. Sasa na nyayo nayo kule chini Mwenyezi Mungu anaanza kuzitengeneza nyayo sasa. Ona mambo yanakwenda kwa mipango maalum, havikurupuki kurupuki tukawa mtu yani anapita katika zile hatua, anakwenda katika hali za namna hiyo. Watakburani, na zitakuwa hizo nyayo zitaanza kukua sasa, bisuratin, kwa haraka. Watatasattahu atrafuha, lakini kadhalika na kutachorwa mistari katika sehemu ya ncha zake, kwa maana alama za vidole. Hapa kutakaa kidole gumba, hapa kutakaa kidole shahada, hapa kutakaa kidole matusi, hapa kutakaa kidole kadha, vitu vya namna hiyo. Tunaona sawa? Panachorwa sasa ile michoro. Mwenyezi Mungu anatisha. Yaani wewe ukisoma Qur'an, waqad khalaqakum atwara, alafu katafsiri amekuumbeni katika hatua, hatua zenyewe huzijui, alafu watu wakija wakifanya uchambuzi kutokana na buhuthul ilmia, wewe unasema tunataka Imam Tabari, tunataka Imam al-Qurtubi, tunataka Ibn Kathiri aseme, bila kusema hayo ni uongo. Basi wewe uko mbali sana katika ilmu. Na ndivyo walivyo mawahabi duniani. Mawahabi ni watu ambao ilmu iko mbele, wao wamebaki nyuma kabisa. Ndio maana kwa kuwa wamebaki nyuma, wako gizani, wao wanaamini yule anayejua ndio hajui, na wao wasiojua wanaamini wanajua. Ilivyo siku zote. Wanasema mmoja katika wasemi anasema, aljahilu ya'taqidu nafsuhu annahu hakim. Siku zote mtu mjinga ni yule ambaye huwa anaitakidi katika nafsi yake anajua sana. Huyo ndo mjinga mwenyewe katika hali za namna hiyo. Yaani ukisikia tu mtu kwamba mimi ndo hatari, hakuna anayejua kuliko mimi, basi jua kabisa hakuna mjinga namba moja duniani kama huyo. Tunaona sawa? Mwenye kujua huwa au hivyo bana. Mimi nilikuwa na shekhe wangu mmoja aliwahi kuniambia maneno. Anaambia unaona mdomo Akasema mdomo unaweza ukakusababisha ukapata, na huo huo mdomo unaweza kusababisha ukakosa. Kwa hiyo tafakari vizuri. Wazee wa shirikisho kamdomo katawaponza. Yaani hamna shida katika hilo. Kwa nini?
Inawezekana ukaenda mahala labda kuna mtu ana maalumati mazuri kabisa, sasa wewe unaanza alif b t, alafu anakuja mtu akwambia yeye wasalam. Sasa mtu anaona kumbe huyu mwalimu anaamua kufanya nini? Kuachana. Hata kama alikuwa na taaluma au ya ziada hatokupa tena. Kwa sababu gani? Anaona kabisa huyu ni mtu wa ovyo, yani inakuwaje? Kwa hiyo anakuacha hivyo hivyo ulivyo, sawa. Lakini ukafanya kwamba mimi sijui, hata kama unajua, lakini ukafanya mimi sijui. Kuna vitu unaweza ukavipata kutoka kwa mtu ambayo wewe kweli ulikuwa huvijui, kuanzia hapo ukawa umeongeza maalumati katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo kule shirikisho kutaleta matunda muda si mrefu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sawa? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wiki ya ngapi we mzee?
Ya tano.
Kama magoli ya Simba tu aliofungwa na Yanga vile vile. Sawa? Kwa hiyo wiki hii ya tano ndio inakuwaje katika hali za namna hiyo? Wiki hii ya tano we mzee. Hii wiki ya tano ndio Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anaweka alama ya vidole. Sawa? Kunakuwa na alama tu lakini vidole vyenyewe hakuna. Hizo ndio zinaitwa burumu we mzee. Tunaona sawa? Wala tadhharu al-asabi'u fi hadhihi al-marhala, lakini vidole havidhihiri wala havionekani wakati huo katika hatua hii ya wiki ya tano. Wiki ya tano inakuwa na alama tu, lakini vidole vyenyewe hakuna katika hali za namna hiyo. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anaumba kwa utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unafurahi sana we mzee. Naona una furaha sana. Leo si ndo anacheza anakatwa mkia. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunasema kidogo na wanafunzi wetu kidogo tunataniana kidogo kwa sababu ya kutengeneza afya ya mwili pamoja na akili. Nyinyi mnajua kukiwa na furaha na amani basi kunatengeneza vitu inaitwa serotonin katika ghuddatun nakhamia, mambo yanakwenda vizuri, mwili una relax, akili inafanya kazi vizuri, unakuwa na hifdhi bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo katika darsa hizi biidhnillah, leo tumekwenda kutazama wiki ya tano. Darsa letu linalokuja tutakwenda kutazama wiki ya sita ya ujauzito insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umepata kufahamu katika hii wiki ya tano katika viungo ambavyo vinatengenezwa na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukiwa ndani ya tumbo la mama. Tumepata kufahamu ya kwamba panatengenezwa baraim au buruum al-udhni, kwa maana uvimbe wenye picha sawa ya sikio katika wiki ya tano. Lakini kadhalika tumepata kufahamu ya kwamba panatengeneza burum, kwa maana uvimbe wenye sura ya pua. Lakini kadhalika tumepata kufahamu katika hatua hii panatengenezwa lile fuko sasa kwa ajili ya kufanya ujauzito ufanyeje, uwe ndani uweze kuhifadhika vizuri. Lakini kadhalika tunapata kufahamu katika hatua hii kwamba picha ya moyo inakuja, inaanza sasa kuja ile picha ya moyo halisi unaoujua wewe, vile namna umbo la moyo jinsi lilivyo. Lakini kadhalika katika hatua hii tumepata kufahamu ya kwamba moyo huwa unarudi kuelekea sehemu ya nyuma na kuenda kujitengeneza katika, yani kukaa katika sehemu ya nini, ya kifua katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika tukabaini ya kwamba hapa pia ni marhala, ni hatua ambayo katika wiki ya tano panaanza kutengenezwa ini, sawa, na mikono panatengenezwa burumu ya mikono, kwa maana uvimbe ambao unaashiri kwamba hapa kuna kuja kuwa mikono. Lakini kadhalika na vile vile na nyayo zinadhihiri, lakini hatua hii vidole vinakuwa havipo, lakini kuna alama ya uwepo wa vidole. Yaani Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wewe ukianza kusema bado kuna manecha hayo, sijui majumanecha na mavitu gani, wewe una hatari kwa Mwenyezi Mungu. Tunakwenda sawa? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Na mwisho kabisa niseme niwapeni wasia wanafunzi wangu. Epukaneni sana kusoma ilmu inayoitwa ilmu bandia, adhakaul istinaiyu. Sawa, maana yake akili bandia. Kwa nini nakwambia akili bandia? Mwanadamu katika kishrati dimaghi, katika gamba la ubongo kuna marakiz, kuna vituo 14. Sawa, katika zile marakiz 14 kuna sehemu inaitwa mintaqatun harakia, mintaqatun hissiya, mintaqatun munadhama.
Sawa? Katika hizo kuna sehemu inaitwa Markazul Wa'i, kuna sehemu maalum inashughulika na masala ya utambuzi wa dhakira na nini na kumbukumbu, sawa, walfahama na ufahamu, walilma na inashughulika na masala ya ilmu, wa tafsiri na kufasiri lugha za aina mbalimbali. Ipo sehemu inashughulika na hayo majambo. Sasa basi, kwa nini tunasema akili bandia? Tunasema akili bandia ni pale unapochukua wewe vitabu vyako mathalan ukavihifadhi katika simu yako. Kweli una vitabu 2000, 2500. Je, katika hivi vitabu 2000, 2500 ulivyovihifadhi katika laptop yako, ni kipi ambacho umekisoma mwanzo mwisho katika hiyo vitabu na kipo kichwani mwako? Unanielewa vizuri sasa? Ile markaz ambayo ni sehemu maalum kwa ajili ya hifdhi ya kuhifadhi katika ubongo wako ina kazi gani sasa? Na wewe hifadhi ya vitabu vyako haukuhifadhi kichwani, umehifadhi katika laptop yako au katika simu yako. Maana yake hiyo ndio akili bandia. Kumbe ilitakiwa hivyo vitabu 2500 3000 ulivyohifadhi katika laptop yako, si vibaya kuhifadhi kama kumbukumbu, lakini pia na katika kichwa viwepo. Sio viwepo kwa kutaja majina na Fathul Bari eti ndio tayari ushahifadhi kitabu. Hilo ni jina la kitabu chenyewe, sio Fathul Bari. Kitabu chenyewe ni yale aliyomo. Fathul Bari ni jina la kitabu, sawa, au title, sawa, katika hali za namna. Sasa epuka sana kuwa na ilmu bandia na akili bandia. Wengi katika watu wana akili bandia, wana ilmu bandia katika hali za namna hiyo. Ili uwe na ilmu, kwa maana ilmu ya kweli, lazima iwe umeihifadhi. Ukiulizwa Fathul Bari unasema naam, nimeisoma mwanzo mwisho. Akija mtu akachomekea kitu katika Fathul Bari, pale pale utafahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeisoma Fathul Bari ndani nje, yani umesoma mwanzo mwisho. Lakini ukiwa kazi yako unauliza Google, nataka nini? Nataka nione ismu Allah. Je, wanaweza wakatumia watu wengine wasiokuwa Waislamu? Unauliza Google. Google anakuletea pale, anakuambia hawawezi kutumia. Alafu unauliza tena reference ya hii inapata wapi? Anakutajia kitabu Al-Muntaqa, ukurasa namba ngapi? Namba 7. Al-Muntaqa, unakwenda ukurasa namba 7. Kisha baada ya hapo unaweka pale, unapangilia sasa kwenye laptop yako pap pap, afu unakaa pale, taka niwaonyesheni kusoma vitabu ni raha. Wewe vitabu umesoma saa ngapi? Hivyo vitabu umesoma saa ngapi? Umeuliza Google ukapewa majibu, ukaenda pale palipo ambapo ulipokuwa unapataka. Umesoma saa ngapi vitabu? Muongo mkubwa wewe. Alafu unasema mimi ni mwamba. Uwamba unapatikana hivi kweli? Cha ajabu sasa na mawahabi walivyokuwa na akili ndogo, hata za kuku zina afadhali. Na wao wanabeba wanasema kwamba hatari sana, yani hapa ndio elimu. Elimu inaweza kuwa hivyo jamani. Sasa hatari ukichukua kale ka laptop pap au ka iPad ukakafunika, mwambie sasa mzee, tunaanza Al-Muntaqa. Usikie shughuli inavyoanzia. Wallahi nakwambia, na hata akiweza kubahatisha bahatisha utatoa makosa mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuhifadhi. Yeye ametegemea akili bandia ndio imuhifadhie. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kufungua pale kwenye ile akili bandia, alafu ndipo anasoma. Akisoma pale sasa, kwa watu ambao hawajielewi, anawafanya kwamba waamini kwamba anajua sana, kumbe anachojua ni bandia. Baada ya pale ikifunikwa kile, hana anachojua katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nakupeni tahadhari, epukaneni sana na kinachoitwa elimu bandia, epukaneni sana na kinachoitwa akili bandia. Hifadhi vitu. Haya maakili bandia, maelimu bandia yameletwa na Mayahudi kwa kazi maalumu. Kazi maalum. Zamani sisi tulikuwa darasani tunahifadhishwa hadithi, Mukhtarul Ahadithi lenye hadithi 2000 tunahifadhishwa sisi. Na ipo siku maalum, siku ya Jumatano ilikuwa tunaita siku ya fimbo. Hiyo siku ya Jumatano ilikuwa mbaya kweli. Ukiona siku ya Jumatano hujazihifadhi hizi hadithi uliopewa siku hiyo, yani unakwenda madrasa kutoroka inashindikana, kwa sababu nyumbani ukai. Wazazi wakuone uko nyumbani, utachezea kipigo huku unapelekwa huko Madrasa. Kwa hiyo lazima tu uende ili bado uepuke kipigo kimoja ukakutane na kimoja afadhali. Kwa hiyo unakwenda hali ya kuwa unajua leo mimi sitoboi. Unafika pale, haya leo siku ya hadithi. Tuna hadithi 10 10 hapo, nimepewa watu kuhifadhi. Haya, mmoja mmoja, anasimama mmoja mmoja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala fihi wala yawi fa inna ash-shaytana yadhaku minhu. Rawahu kadha kadha kadha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tu'mina khana. Mwalimu anakusikiliza tu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha anakuangalia tu, idha anakuangalia tu, ushawaambia hebu njoo hapa. Unakula bakora. Tulikuwa tunapigwa bakora, unalala chini, unapigwa bakora za makalioni. Alafu kukaa kuna bakora zinaitwa za hovyo hovyo. Unajua bakora za hovyo hovyo hazina utaratibu yani zenyewe yani. Itapofika ndo hapo hapo. Hatari kama alivyochezea Simba goli 5 zile. Vile vile yani. Wallahi ile hatari. Hatari sana. Sasa hizi ndo zilikuwa nini? Ilmu. Leo sasa wapo wanaojiita wanawavyuoni. Ule wanavyuoni wa kuwa na laptop shekhe, ashindwi mtu. Hata wewe ukichukua laptop yako pale unakuwa mufti mkubwa sana. Hata wewe. Kwa sababu hakuna suala lolote utakalolikosa katika hayo maroboti, magugo haya. Haulikosi shekhe. Utakwenda tu utauliza hilo swala unalolitaka, watakuletea majibu, alafu unaona kaa pale. Sasa hapa tunaanza hapa. Sawa? Tunaanza hapa. Sasa anashindwa nani? Huo ndio wanachuoni kweli? Si wazimu, si kila mmoja anaweza. Sasa kuna watu wanaaminishwa huu ndio wanachuoni wenyewe, na anaaminisha watu kwamba kasoma vitabu vingi, kumbe hajasoma kitabu hata hiki. Ya hivyo kila mmoja atasema kasoma. We angalia kina al-Imamu Shafi'i, miaka waliomaliza wanatafuta ilmu. Kina Imam Malik, miaka waliomaliza wanatafuta ilmu. Kina Ahmad ibn Hanbal, sawa, namna miaka waliomaliza wanatafuta ilmu. Wewe miaka yako mitatu tayari ushakuwa mufti, hakuna anayejua, wote hawajui, unajua wewe. Na wewe kabisa, na watu kabisa katika akili zenu mnaamini kabisa kwa miaka yake miwili tayari anajua kupita watu wote. Basi nyewe mawahabi ni wapumbavu kupita mipaka kama mnaamini hivyo. Basi nyewe ni wapumbavu kupita mipaka. Eti mashehe zetu miaka yote wamesoma, na miaka yote hiyo waliosoma wanasomesha, alafu hawajui. Anapatikana mtu ambaye hajulikani alikosoma wapi, hajulikani mwalimu wake nani, anajua sana kuwapita wale wazee wetu waliotusomesha, ambapo pia wazee wamesoma na wakawa wanasomesha mpaka maisha yao, wengine wanaendelea mpaka leo kusomesha. Wawe hawa au hawajui, anayejua ni huyu wa Google huyu. Hivi mna akili kweli nyinyi? Ni akili sawa kweli? Kwa hiyo amkeni na nyinyi nakwambieni, kwa sababu katika wanafunzi huwa mara nyingi sana wote huwa hawawi katika hali iliyokuwa bora. Na mimi nakuombeeni Mwenyezi Mungu ajalie nyote muwe katika hali iliyokuwa bora.
Allahumma amin.
Mawahabi ni wahuni tu jamani. Yaani huo ndio ukweli, ni wahuni tu, wametumwa kwa ajili ya kuja kuharibu dini. Hakuna mtu anaweza kusoma dini kwa siku mbili tatu afu akawa anajua sana yeye. Atakuwa ni wazimu huo sasa. Maana ya kukaa muda mrefu kusoma maana yake nini? Si Imam Shafi anasema lan tanala alilma illa bisittatin. Hamtapata ilmu isipokuwa kwa mambo mangapi? Mambo sita yakamilike ndio ilmu upate. Hamna mambo sita unajidanganya kama una ilmu wakati ilmu yenyewe kumbe huna. Jambo la kwanza sema dhaka, lazima uwe na akili. So dhaka ulistinai, dhaka akili yako mwenyewe. So akili ya bandia. Huyo Imam Shafi na kaitaja dhaka kwa sababu anajua kuna watu watakuja huko baadaye watakuwa na dhaka ulistinai.
Ndio maana akasema ili uwe na ilmu, ilmu haipatikani katika dhakaul istinai, ilmu inapatikana katika dhakaa, akili yako mwenyewe, memory yako imehifadhi nini. Tunaona sawa? Hilo ni kitu cha kwanza, akili kwanza, sawa. Lakini baada ya akili, wajitihadun, na juhudi. Lazima uwe ni mtu unafanya juhudi katika ilmu yenyewe, usibweteke, sawa. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, wa bulghatun, na kwenda bulgha, ndani katika ilmu, usiishie juu juu. Ilmu inatakiwa usome kwa kwenda ndani, nenda kwa kina katika ilmu, usiishie juu juu. Hili ni swala la tatu ambalo alisema Imam Shafi, sawa. Lakini kadhalika swala la nne akasema wa khirsun, na kupupia ilmu yenyewe, huo na pupa na ile ilmu, sawa. Ndio ilmu inataka pupa, sawa. Lakini kitu cha tano anasema wasuhbatu ustadhin, na kuambatana sana na nani? Na mwalimu. Sio kuambatana na Google, wala sio kuambatana na ChatGPT, wala sio kuambatana na mainternet. Yeye anasema ambatana na nani? Na mwalimu, sawa. Watulu zamani, na kukaa sana katika kuisoma hiyo ilmu. Mtu ana miaka miwili tu kwamba ana ilmu kuwapita wale ambao wamesoma miaka 70 huko 60 huko, na kuanzia hapo mpaka leo wanafundisha hawajui kitu hawa, anajua ni huyu wa mwaka mmoja. Alafu na nyinyi kweli kwa akili zenu inawatumeni kweli huyu wa mwaka mmoja ndio anajua kuliko yule wa miaka 70. Wewe utakuwa ni kichaa kupindukia vichaa wote katika hali za namna hiyo. Imam Shafi anasema ilmu haipatikani hivyo, lazima ukae sana kwa walimu, soma kwa walimu. Ibnu Abi Dunya, ukisoma historia yake, alisoma takriban kwa mashekhe wasiopungua 100. Mashekhe 100. Sasa ingekuwa ni hivyo, ana haja gani kwenda kwa mashekhe 100? Anasoma nini? Kama elimu ipo tu na Google tu unapata majibu yote hayo. Amkeni jamani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa huruma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.